Wamenajisiwa kule Ikutha. DCC wa Ikutha, mimi nataka utoke kwa ofisi, wacha kuketi kwa ofisi, kwa sababu Ikutha Athi Ward kuna shida kubwa sana ya watoto kunajisiwa. Kuna watoto wawili ambao wako na miaka 15 wamenajisiwa na vijana wawili ambao wako na miaka 19. Yaani wao wakiwa wawili, wakiwa 19 years, wakapanga wakaenda wakarepu watoto wawili wakiwa na miaka 15. Mimi sijui ni nini imeingia kwa watoto, nasikia wameshikwa, lakini kwanza hao watoto wapelekwe hospitali. Hao watoto wakishikwa wako na 19 years, hao ni watu wazima, si watoto. Wale wadogo wapelekwe hospitali tuangalie shida ile wako nayo, lakini kuna shida katika Ikutha sub county, na sio Ikutha sub county pia hapa. Hapo hapo Ikutha, hiyo Athi Ward, mtoto wa miaka 15 amenajisiwa na baba yake. Step father. Wewe kama ni father, umechukua bibi, umechukua huyo mama, umemuoa, mtoto wake ni mtoto wako, sio bibi yako. Yaani mtoto wa miaka 15 amenajisiwa na baba wake wa kambo, baba ambaye ameoa mama yake, amechukua huyo mtoto amemnajisi. Huyo mimi kama mbunge nataka kusema huyo ashikwe, apelekwe kule watu wanaonajisi watoto huwa wanapelekwa. Awe saa hii ameshachukuliwa, apelekwe kule watu wanaonajisi watoto huwa wanapelekwa. It is terrible when you marry somebody, a woman, her children become your children. There is no way that these children become also your wives. It is terrible, it is unacceptable, and it will not be allowed in Kitui South, it will not be allowed in Kitui County, and it is not going to be allowed in Athi Ward. Na wazazi, mkiwa hapa, sikia watoto wanashikwa mpaka na mababa. Wewe chunga watoto wako. Ukienda sokoni, acha mtu mzima na watoto wako. Usiseme umeacha na baba wa kambo, kwa sababu mnasikia watoto wananajisiwa, wanaingia kwa tabia mbaya, wanapata mimba. Nataka kuambia mtoto akipata mimba akiwa shule ya sekondari, akiwa shule ya primary, hawezi kukua vizuri kama akipata mimba akiwa amepitisha miaka ya kukua mtoto. I want to say it's terrible. GBV is bad and it is widespread. It's rampant in Kitui County. The women rep has talked about it many times. I've had members of parliament, tumezunguka hii Kenya yote kama wabunge kina mama, tukisema watoto waache kunajisiwa, na ni kama hii kitu haijaisha. Hata mimi sina raha kuona watoto ambao tumesomesha, mtoto ameenda university, alikuwa mzuri, tukikutana na yeye akiwa mwaka wa tatu, huyo mtoto hata hawezi niangalia, hata hawezi kuniongelesha. Hiyo kitu inakwaza roho sana. Kwa hivyo tunasema sisi mambo ya madawa hapa Ikanga Chatune hatutaki, maneno ya madawa hapa Kitui South hatutaki, imeumiza watoto wetu, wazee wamepotea, hawakuji nyumbani, hata wengine wakikuja wanafika na kulala, hata tukiwaamsha wanakataa kuamka.